Bwana, mimi nilikuwa nataka mbuzi mzima.
Mbuzi?
Yaani apatikane akiwa mzima complete kabisa. Naweza nikapata?
Kwani usipate? Tuna makosa gani? Tumemkosea nini Mungu?
Aha, basi niangalizie kama inawezekana.
Kaisha. Yaani mimi ninao uwezo wa kufanya mawasiliano na watu wangu wa Vingweta huko, mbuzi wanamleta kama wanamuhitaji kweli kwa dhati.
Ah, sasa fanya kitu kimoja, si uhakika?
Uhakika.
Basi wakati wewe unaendelea hapo na mimi ngoja nifanye mawasiliano kidogo na wife nyumbani, sawa?
Haya, na mimi napigia watu wangu hapa.
Alimeisha hilo ndugu yangu. Wife mambo vipi? Bwana, mbuzi nimepata ni uhakika 100%. Sasa sikiliza kwanza nakupa maelekezo hapo kidogo hapo. Nyama nusu hakikisha unapika na pilau moja nzuri ya kupendeza kabisa. Hiyo nyama nyingine unaitunza kwenye friji. Kichwa utapika supu, miguu unatengeneza mchuzi wa chukuchuku, utumbo unapika na ndizi. Kosi supu hiyo tutafanya mkeka hiyo. Kwato tutaziweka kwenye miguu ya sofa. Kinyesi chake ni mbolea, tutakitunza kwa ajili ya bustani yetu hapo nyumbani.
Bosi, mlio wake hutaki ufanye ringtone?
Mau Fundi.